Tuanze kuangazia mabao 10 bora yaliyofungwa kwenye kombe la CRDB. Namba 10, Buba Jammeh, Yanga Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania.
Yao Kwasi Jesh anaweka cross ndani, Dube anaweka katika nafasi. Oh! Kibwana Shomari. Buba Jammeh anakwenda pembeni, wakati wa Huseni Masalanga anapiga makofi na kupongeza kile ambacho kimetokea. Ni kama Yanga wameshangilia sasa, wanaona ni kawaida. Tazama mpira namna ulivyotoka. Yao Kwasi, cross nzuri, Dube akapiga kwa kisigino, kwa kichogo kile. Kibwana Shomari,
Sio striker Kibwana Shomari, ni mlinzi.
Kibwana naye ameona aende. Kibwana Shomari on target. Huu mpira Buba Jammeh.
Namba 9, Enos Loemba, Simba Sports Club dhidi ya B19.
Libasi K. Libasi K anajaribu kumwingiza mtu ndani, anaweka cross ndani huko, mlinda mlango anacheza Loemba. Wamezuia wakazuia tena, lakini ilikuwa ni ngumu sana hii kuizuia isiende. Ino Jospin Loemba kutoka Congo Brazzaville. Ino Jospin Loemba alichekecha akachekecha tena. Libasi Gay akamtikisa mlinzi, ikapigwa krosi kwa mguu wa kulia. Mlinda mlango alichokifanya si kuondosha hatari, huenda ikawa ni kutengeneza mazingira mazuri kwake Ino Loemba, akaugusa tu ule mpira na kuzamisha NYAVUNI. Mnyama Simba anaanza kutanua kucha mbele ya B19.
Namba 8, Paul Peter, JKT Tanzania dhidi ya Hausung FC.
Inanyanyuliwa ndani huko, lakini kwenda kucheza vizuri kabisa, weka ndani. Yes, wanatangulia JKT Tanzania. Paul Peter Kasunda, Hamadi Ali
Namba 7, Mudathir Yahya, Yanga Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania.
Huu ni mchezo wa mtoano, nani anakwenda nafasi inayofuata 17 bora? Baraka Mpenja na Leonard Msukula mwamba wa juu.
Yeah, mabadiliko katika nyakati tofauti.
Pasi nzuri, dakika ya kwanza tu ya mchezo, Young Africans Sports Club wanaonyesha kwamba mkubwa ni mkubwa tu, wanafanya wanaoyafanya mara zote. Ni watu wabaya sana, ni wakatili sana katika michezo hii. Ukizembea unaweza ukala chuma. Tazama, Polisi Tanzania walikuwa wanashambuliwa wakakamatwa katika transition. Mudathir Yahya Abbas, wow! Haruni Mandanda angefanya nini? Amelala tu, pengine alihitaji godoro apewe na gazeti asome. Huyo hapo ametambaa tu, hana cha kufanya. Bao la kwanza la mapema kweli kweli.
Namba 6, Abdul Nasir Muhammad, Yanga Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania.
Joe Allan Okello anakwenda kucheza, ni Buba Abdul Nasir Afanalek kudadadadadek. Vijana ni wa moto kweli kweli hawa. Debut anaweka bao kambani katika mashindano ya CRDB Federation Cup. What a day. Good. Alistrike vizuri kabisa, mpira umebabatiza chini chini kwa mlinzi ule, ukampoteza goalkeeper Christopher Nyakanda. Wow, mambo yamekuwa ni mazuri.
Namba 5, Aurélio Depu, Yanga Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania.
Weka pasi nzuri, Starboy Okello amewekea Yao Kwasi, anaitwa Yao Yao. Mudathir Yahya Abbas, Mudathir anaikata. Damn! Big man, big man, top striker tape. Allan Okello Starboy anakwenda kumpongeza Yao Kwasi. Good play. Wow. Okello akamwekea Mudathir. What a pass. Ooh. Tap on strike. Hey. Polisi Tanzania wako korokoroni ndani ya nondo, wao wamekamatwa. Sasa wao ndo wanaolindwa na wananchi. Hii ni maajabu bwana.
Namba 4, Richard Maranya, JKT Tanzania dhidi ya Hausung FC.
akiwa na mabao matano.
Haya, nafasi nyingine tena, piga shuti la mbali, Babatiza kule Majaka hapani. Chuma cha pili. Chuma cha pili wanapata JKT Tanzania.
Namba 3, Idi Selemani, Azam FC dhidi ya Mbeya Kwanza.
Mwenzake James Akaminko. Jagabo. Akaminko ameiweka kwenye space kwa Kibeku na penyezwa nzuri ile kwa Nathaniel Rafaeli. Chilambo anaingiza cross ile, nani aucheze? Wekaidi Suleiman Ali. Shekecho anaitanguliza Azam FC. Anaipachikia bao la kikatili mno. Anawapa jeuri Azam FC. Ashraf Kibeku aliweka pasi nzuri kwa Chilambo ambaye naye alichagua kuweka vipas. Ni kama mpira ulikuwa umeshapotea hivi, lakini kumbe waliopotezwa ni Mbeya Kwanza. Alikuwepo pale Idi Suleiman Ali, anaipa bao la kuongoza Azam. Idi Suleiman Ali, moja kati ya wachezaji muhimu wa kutumainiwa katika mashindano yote ambayo Azam imekuwa ikishiriki na uwepo wake umetambulika.
Namba 2, Aurélio Depu, Yanga Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania.
Vitu vinavyovutia kwa Masalanga ni ucheshi wake. Ukiacha kucheza mpira kwenye maisha ya kawaida ni mtu ni kama comedian fulani, anavutia sana namna anavyozungumza na kukubali mambo jinsi anavyokwenda. Depu ana control mali ile. Depu katika nafasi. Depu! Afanalek! Huyu hapo anatikisa kidogo, anaichota kwa chini. Mbwembwe madoido, kuwa na mbwembwe, cheza kwa madoido, boli ulijue. Depu anaimbwa tu Depu, Depu. Polisi Tanzania wanalalama kwamba alikontrol na mkono, lakini mwamuzi amewaita kati. Bao la pili. Depu, top striker.
Wow.
Oh wow.
Hakika.
Ni mshambuliaji bora sana Leonard.
Ball control, ball balance, ball stamina, ball brain.
Na namba 1 ni Clatous Chota Chama, Simba Sports Club dhidi ya B19.
Semfuko ananyanyulia Chama, umekataliwa. Ora Anise Ora anaweza kumtikisa mtu, weka cross kwa mguu wake wa kushoto. Elie Mpanzu, Chama hana muda mrefu tangu aingie uwanjani, mguu wake wa kushoto unawaadhibu B19. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, Triple C anakuja kutanua uongozi wa wekundu wa Msimbazi dakika ya 76. Aliyeingia akitokea bench kuchukua nafasi ya Morris Abraham, alianza Anise Ora, akaingia akapiga cross ambayo waliamini wameidhibiti. Mpanzu akauseti kwa Chama, akauacha kwenye mguu wa kushoto, akatandika kiasi cha kumshinda Bwana Kheri Abdallah, akautazama mpira tu ukiwa unatinga nyavuni. Furaha iliyoje kwa mashabiki wa Simba, wanashangilia.
Tukatazame pia saves kali zilizofanywa na makipa kwenye kombe la CRDB ni kama zifuatavyo. Namba 5, Almasi Adam, JKT Tanzania dhidi ya Hausung FC.
Vijana wa JKT Tanzania kwa ndani, kuna nafasi nyingine tena tengeneza JKT Tanzania kwa ndani, kuna nafasi kule, cheza vizuri kabisa, simama vizuri kule. Saidi weka ndani, kataa kule, defender kule maridadi sana Wisdom.
Namba 4, Nicodemus Mpupwa, Azam FC dhidi ya Mbeya Kwanza.
James Akaminko Amedesha Bell Aba, nafasi ile lakini anaipoteza Jefte Kitamba la Bola. Jefte Kitamba la Bola, nyota ya kimataifa kutoka Kongo, alifanya jaribio lile ambalo alikataa golikipa Abel Aba, nyota ya kimataifa kutoka Nigeria. Golikipa akafanya jitihada Nicodemus.
Namba 3, Bwana Heri Abdallah, Simba Sports Club dhidi ya B19.
Masinde na mpira mzuri kwa Morris Michael Abraham, ananyunyiza ndani huku, lakini unakataliwa, anapozewa na anautuliza ule kwa mpira na Vedasos Masinde Kuwa nayo.
Namba 2 Nicodemus Mpupwa, Azam FC dhidi ya Mbeya Kwanza.
Haya sasa ndani ya box Azam, lakini goalkeeper amekwenda kuwa shujaa mara mbili mfululizo. Wow. Amesave, amefanya double save. Yuko hoi Dhofu hali, save mbili mfululizo hazijamwacha akiwa katika mazingira mazuri. Kwa anakwenda kushambulia, lakini walikuwa pale Mbeya Kwanza. Aimer huyo kwa anakwenda kuflow pale kujaribu kuitafutia Azam bao jingine. Iliingia kuchukua nafasi ya Jefte Kitamba la Bola.
Na namba 1 ni Almas Adam, JKT Tanzania dhidi ya Hausung FC.
Warushe. Haya, Kapalata. David Bryson kapita nayo. David Bryson. David Bryson kataa kule mlango. What a save.
Na mkali wetu wa wiki hii ni mshambuliaji wa Yanga Sports Club Aurélio Depu ambaye amefunga mabao matatu kwenye mchezo wa 32 bora dhidi ya Polisi Tanzania ambao ulimalizika kwa ushindi wa mabao 7-1 na kuisaidia timu yake kutinga hatua ya 16 bora.
Depu anakontrol mali ile. Depu katika nafasi. Depu! Afanalek! Huyu hapo anatikisa kidogo, anaichota kwa chini. Mbwembwe madoido, kuwa na mbwembwe, cheza kwa madoido, boli ulijue. Depu anaimbwa tu Depu, Depu. Polisi Tanzania wanalalama kwamba alikontrol na mkono, lakini mwamuzi amewaita kati. Bao la pili. Depu, top striker.
Wow.
Oh, wow.